Hello, Grace Mwakalinga kutoka mkoani Mbeya. Bwana, kuna hii taarifa ambayo imeripotiwa juu ya agizo la mkuu wa mkoa Alex Chalamila kuripoti juu ya kutengua agizo lake la ufungaji wa baa inapofika saa 3 usiku. Ili agizo lipoje?
Yaani leo alikuwa amezungumza na wafanyabiashara, sasa ndio alikuwa anawapa ile tamko kwamba nanilii zoezi limesitishwa, badala yake hao wafanyabiashara waendelee kuchukua tahadhari za kukabiliana na ugonjwa. Lakini wafanyabiashara pia wamekubali, wamesema tunatambua ugonjwa, lakini kikubwa ambacho tutakifanya ni kuhakikisha kwamba hakutakuwa na matumizi yale ya glasi, badala yake kutakuwa na zile aina ya glasi ambazo zinatumiwa na mtu mmoja, zinatupwa. Lakini pia kuhusu usafiri wanaoleta wateja pale watakuwa na vifaa maalum ikiwemo sabuni, vitakasa, lakini pia wahudumu pia watavaa barakoa na disco zote zitafungwa. Lakini upande wa vinywaji pia meza zitapangwa vizuri ili kuweka distance kati ya mtu na mtu.
Na je, kama ametengua labda ameeleza sababu ya uamuzi wake huu mpya?
Aha, ametengua kwa sababu wafanyabiashara walimfuata wakasema hata wenyewe wanatambua huo ugonjwa, kwa hiyo ni vyema tu akaruhusu, lakini tahadhari zichukuliwe. Wenyewe walimhakikisha kwamba tahadhari zitachukuliwa kwa nguvu zote, ikiwemo kutii masharti yanayotolewa na wataalamu wa afya katika kukabiliana na ugonjwa. Ndio hivyo wamesema kwamba watakuwa na vifaa maalum kwenye hizi baa, wahudumu watavaa barakoa, meza kwa meza zitatenganishwa kwa umbali ambao unatakiwa.
Na hayo mapendekezo ya wahudumu, je, kuvaa barakoa pamoja na kusambaza meza pindi wanapokuwa wakitoa huduma kwa wateja, haya mapendekezo aliyatoa nani? Ni mkuu wa mkoa ama wafanyabiashara wenyewe wa baa ndio waliotoa haya mapendekezo?
Yeye alitangua hiyo kauli, lakini akazungumzia mikakati ya mkoa, kwa nini alitoa katazo. Lakini baada ya wafanyabiashara nao kumweleza mkuu wa mkoa kwamba jitihada watakazozifanya, kwa hiyo yaani mkuu wa mkoa akasema kwamba mimi nilifunga kwa ajili ya tahadhari, lakini mkuu ambia kwa sababu mpaka sasa hivi hauna maambukizi yoyote, basi naruhusu baa, lakini kwa sababu wafanyabiashara wameniahidi kwamba watafanya hivi na hivi na hivi na hivi, naruhusu ziendelee, lakini ziwe na tahadhari.
Sasa kuna zile baa ambazo zina klabu juu yake, lakini pia baa nyingine tumeziona, kwa mfano kwa Dar es Salaam huwa zinapiga mziki mkubwa sana inapofika nyakati za usiku. Je, hili maamuzi yake yanakuwaje kwa mujibu ambavyo mkuu wa mkoa amezungumza kwenye mkutano wake na hawa wamiliki wa baa?
Hizo ndo zitafungwa kwa muda. Hata wafanyabiashara wenyewe wameliafiki kwamba biashara hizo za disco zitafungwa kwa muda mpaka hali itakapotengamana, lakini baa zitaendelea kutoa huduma kama kawaida. Lakini pia hao wafanyabiashara wameiomba serikali kuangalia namna sasa ya utozaji wa kodi, kwa sababu hali ni ngumu, na sasa hivi upande wa disco sasa ndio zimefungwa. Kwa hiyo tozo za kwenye disco pia ziangaliwe, kwa sababu biashara huko tayari ishafungwa. Ndio hizo sasa klabu zishafungwa, ina maana itakalo baa imebaki upande wa vinywaji tu na upande wa chakula, lakini kuhusu hizi disco za usiku zimefungwa. Ni mziki ule ambao hautakuwa na kelele kubwa, kwa sababu ni miongoni mwa mikakati ambayo na wenyewe walikubali kwamba baa zote hazitakuwa na kelele kubwa, badala yake utapiga mziki tu wa chini na huko zikiendelea kutoa huduma.
Na je, umejaribu kuzungumza na wananchi wa Mbeya ili waeleze juu ya maoni yao kufuatia uamuzi huu wa mkuu wa mkoa?
Wananchi kwanza walifurahia ile tamko la jana la Chalamila kukataza. Wakasema ni tahadhari nzuri, lakini sasa tamko la leo limeibua maswali mengi kwamba hiyo sio njia mojawapo ya kusovu la kukabiliana na hilo tatizo, kwa sababu miongoni mwa maeneo ambayo yana hatari kubwa ya maambukizi ni maeneo ya kwenye baa, na watu wakishalewa hawawezi akachukua tahadhari zozote zile, ni ngumu kuhimili zile tahadhari. Kwa hiyo sasa hii hali ya leo italeta sitofahamu, japokuwa wafanyabiashara wao ndio walimhakikishia mkuu wa mkoa kwamba sisi tutachukua tahadhari zote, na mkuu wa mkoa naye ameahidi kukagua maeneo mara kwa mara kwa kushirikiana na jeshi la polisi.
Naam, shukrani sana mwakilishi wetu Grace Mwakalinga kutoka mkoani Mbeya.